Sawa. Yes, Nuru, proceed.
Asante sana Mr. Speaker, hata ukiniangalia nakaa upinzani original, hata mavazi venye nimevaa unaona niko strong na niko imara. Mr. Speaker, hata kichwa original. Mr. Speaker. And Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi, wale vijana ambao wanakuja hapa kwa bunge wanaongea, wanasupport mambo ya abduction, hawajaishikwa, hawajaishikwa. Hao ma DCI sio watu wa kucheza na wao.
Order hapo nyuma tafadhali. Proceed, Nuru.
Mr. Speaker, ma DCI sio watu wa kukuja kwa social media. Sisi ndio tunachangia abduction katika hii nchi. Mr. Speaker, mimi nimeshashikwa mara ngapi? 5. Kutoka pale kwa seli venye walituenjoy ati mtu uwe watu tupe kware katekate, weke kwa gunia, ubebe peleke kware, urudi Soweto, ushikwe, upelekwe seli na DCI, utoroke. Bwana, watu si wajinga, Mr. Speaker. Serikali na blackmail wa Kenya, na serikali ilikuwa inataka hii story iwaondokee, ndio kwani kila siku tu yule jamaa ambaye alipatikana, wale watu walipatikana Kware, jamaa anakaa Soweto. Mwenye alipiga Ong'ondo Were risasi Soweto. Kwani kila kitu ni Soweto linaweka majangili? Kwani hao madisi wanatuchukuanga sisi kuwa matako, si ndio? Kila mtu anakaa Soweto. Bora mtu afanye criminal Soweto. Mtu akiuliwa Soweto. Na akishikwa anaachilia. Mr. Speaker, ile seli hata kuota jua huwezi toka. OCS anakuanga na wewe bamba kwa bamba, hapa kwa hapa. Hata ukikojoa anauliza unaenda kukojoa, bunduki wanakusimamia unakojoa. Mr. Speaker, ninashangaa youth wale ambao inafaa atengeneze nchi waseme mambo ya abduction ni mbaya, wana support. Una support abduction bwana? Kama DCI hajawahi kushika ukae kwa boot, usiongee mambo ya abduction na usisupport. Hao watu mimi nawajua, na DCI ya kuangira askari yoyote, mimi sifanyangi na askari urafiki. Tukutane na wewe nikubaie lunch niende, biashara ingine sitaki. Stories.